Thumma akhbara fi akhir al-athar, kisha akaelezea katika mwisho wa athari hii, annahu idha mata al-ulamau wal akhyaru yati man ba'dahum au yati min ba'dihim unasun juhalun yuhakkimuna uqulahum wa maqayisahum. Mwisho wa athari hii aliyosema, thumma yahduthu aqwamun yaqisuna al-umura biaraihim fayuhdamu al-islamu wa yanthalim. Asema watakuja baada yao watu, baada ya kufariki maulama, baada ya kufa maulama na watu bora, watakuja baada yao watu wengine juhal, wajinga, yuhakimuna uqulahum wa maqaisahum, wanahukumu akili zao na viasi vyao, wanaangalia akili zao badala ya kuangalia nusus za Qur'ani na hadithi, wanaangalia akili zao. Yuhakimuna uqulahum wa maqayisahum li'annahu laysa indahum ilm, sababu hawana ilmu, hawana ilmu. Kwa hiyo wanaangalia akili na kutanguliza akili kuliko naqli. Yuqaddimuna al-aqla ala an-naqli, wanatanguliza akili kuliko naqli ya Qur'ani au ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa aqlaniyun, aqlaniyun, ha? Mnajua aqlaniyun ndio hao wanaotanguliza akili kuliko nususi hizi za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hasan Turabi, mnamsikia Hasan Turabi eh? Mmoja katika hawa aqlaniyin anayepinga hadithi ile ya dhubab. Mtume sallam katika hadithi sahihi asema akiingia dhubab katika maji au katika chai au kitu chochote cha maji maji, mzamishe, halafu umtoe, halafu unywe. Kwa nini? Mtume akatoa illa, akasema kwani mbawa zake mmoja, ubawa mmoja wake una maradhi, ubawa mwingine una shifa, dawa ya maradhi haya. Kwa anapoingia yule dhubab upande mmoja usimtoe moja kwa moja, pengine ule upande ndio uliona na maradhi, kwa umzamishe, ili kama ule ubao ulioingia ni wa maradhi, unauingiza na ule wa dawa, halafu umtoe, umtupe, unywe ukitaka. Pia si lazima, hakulazimisha kwamba lazima unywe awe maziwa yaliyoingia, hakulazimisha hivyo, lakini ukitaka kunywa mzamishe, halafu ndio umtoe. Hasan Turabi akataa, haingii akilini, haingia mzi umzamishe, haingii akili. Una akili gani wewe Hasan Turabi? Huu ni wahi bwana, watia akili zako katika wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wewe watia akili zako, itakuwaje? Wahi wahi, manake jua kizungu sana, wahi. Wahi gani wewe unaacha wahi wewe? Haulai aqlaniyun, na ni wengi hao basi, ni wengi, ni wengi wanaotia akili zao katika nusus. Kwa hiyo li'annahu laysa indahum ilm wa hadha yudhallilu umma, huyu anapoteza umma, wa yusabbibu halakaha, anasababisha kuangamia kwa umma. Lianna haulai aljuhal la yuhsinuna arrujua ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam idh huma alasasu fi at-tashri'. Hawawezi kurejea kwenye kitabu cha Allah na hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, sababu hii ndiyo misingi ya sheria. Sasa wao hawarejei kwenye kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatumia akili zao, wakati Allah amekataza jambo hili. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samii'un alim, aya ya kwanza ya suratul Hujurat. Kwa hiyo watu wasitie akili zao katika nususi hizi. Sunna ya kuvua viatu makaburini ni sunna thabita ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba watu wakiingia katika maziara yale, mtu anatakiwa avue viatu, kwa Sababu ya kuwaheshimu wale mauta almuslimin. Kuna baadhi ya watu aqlaniyin wasema haiwezekani, haiwezekani. Vipi msikitini twavua viatu na makaburini twavua viatu? Wana watia akili zao, eti vaeni viatu bana, mtapata, hawasema nini sijui yule mmoja yule, mtapata ukimwi, eti mtapata ukimwi. Subhanallah, eti mtachomwa na vigae mpate ukimwi. Atia akili yake katika nas ya hadithi sahihi. Ushaona ujinga huo? Juhal la yarji'una ila alkitabi was sunna. Huu ni wahi bwana. Shafahamu akili, msi asitie akili. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katunga kitabu Dar'u Ta'arudhi al-Aqli wan-Naqli. Dar'u ay daf'u, daf'u ta'arudhi al-aqli wan-naqli, kuondosha, kuzuia kupingana akili na nukuu. Hakuna kupingana, akili haiwezi ikapinga naqli, akili haiwezi ikapinga nas. Dar'u ta'arudhi al-aqli wan-naqli. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anahusia Waislamu wasome kitabu hiki. Amekisifu sana kitabu hiki Sheikh Uthaymeen rahimahullah, Dar'u ta'arudhi al-aqli wan-naqli.